Vya muhimu na vya msingi vitakavyokusaidia kumpata mpenzi aliye sahihi. Cha kwanza, jiulize kama wewe ni sahihi. The first thing, jiulize kama wewe ni sahihi. Nitakupa mfano. Unatamani kupata husband material, jiulize kama wewe ni wife material. Unatamani kupata wife material, pamoja na kwamba umetembea huku na huku na huku na huku na huku, lakini unatamani wife material, jiulize, je, wewe ni husband material? Kwa sababu ili huyu husband material awe sahihi ni vizuri ampate wife material, na ili huyu wife material awe sahihi ni vizuri ampate husband material. Kwa hiyo the first question la kujiuliza, je, wewe, na nimeweka hili la kwanza ili usireflect kwa yule, reflect kwanza kwako wewe, wewe ni sahihi? Lakini swali la pili au jambo la pili ambalo litakusaidia kumpata mpenzi sahihi, jichunguze ndani yako. Jichunguze, jichunguze. Hebu jifanyie tunaita self evaluation. Jifanyie tathmini binafsi. Jiulize una nini? Kama umepata jibu kwamba ndio, mimi ni husband material, mimi ni mtu sahihi, mimi ni mpenzi sahihi, una nini kinachokufanya wewe mpenzi sahihi? Una nini? Ni nini kinachokufanya wewe mpenzi sahihi? Na ni nini huna? Naomba unisaidie, uniangalie una nini? Yaani nini ambacho unacho? What do you have to make you mpenzi sahihi? Lakini ni nini ambacho huna? What is it that you don't have? Ili ufanye mchakato wa kukitafuta kile ambacho huna kinachokukosesha kuwa mpenzi sahihi. Na tatu, nini unatakiwa ukirekebishe? Yamkini kipo lakini hakipo sahihi, kipo lakini kiko katika level ambayo hakistahili, unatakiwa ukirekebishe. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, focus kwako wewe na sio kwake yeye. Focus kwako, yani suala la kumpata mpenzi sahihi lisiwe mchakato wa kumtazama huyo mwanamke unayemuinda na kumtafuta, huyo mwanaume unayemtazamia na kumwinda na kumtafuta. Lifocus kwako wewe, kwa sababu wewe ndio unatakiwa kubadilika na kujirekebisha na kujijenga na kujiboresha ili uweze kuwa mtu mwenye manufaa kwenye mahusiano tarajiwa yanayotaka kuja mbele yako.